Kiwango gani?
Sikuwa na pressure kwa sababu niko na golikipa namba 1 Afrika. Niko na golikipa namba 1 Afrika. Najiamini kaka. Ninaye Pimpin Kamara.
Pengine inaashiria nini kwenye mechi ambazo mnahitaji kuzicheza zikiwemo zile mbili za nusu fainali?
Mimi sina la kuongea la ziada, ila tunajipanga kila game, tunajipanga kulingana na mechi. Yes.
Nani ambaye amekuvutia hasa kwenye mchezo wa leo?
Wachezaji wote wamejitoa kiukweli, wachezaji wote wamejitoa. Wamejitoa kimchezo.
Kila mtu kajitoa.
Kila mtu kajitoa kwa nafasi yake, kila mtu kapambana kwa wakati wake.
Wakati unaona mnaenda half time kwa goli mbili, pengine ulitegemea kama ngoma ingeenda hadi kwenye mikwaju ya penalty?
Nilikuwa nalijua mapema kwamba lazima tumalizane nao mapema kabla ya kipindi cha kwanza, lakini baada ya kuona mambo yamekuwa magumu kipindi cha kwanza, nikajipa matumaini kwa sababu nilikuwa na golikipa bora kaka. Sikuwa na wasiwasi kwa chochote. Nilikuwa na golikipa bora na uhakika kwa wakati wote namalizana. Hii ni Simba kaka.
Baada ya kupita robo fainali mbili mkiishia kwenye hatua ya mikwaju ya penalty, pengine leo pressure ilikuwaje wakati unaona tena mnaingia kwenye mikwaju ya penalty mkiwa kwenye uwanja wenu wa nyumbani?
Kaka, wakati tunaelekea kwenye penati sikuwa na wasiwasi. Hili jambo narudia tena, sikuwa na wasiwasi. Pimpin Kamara alitoa penati ndani hapa hapa kwa Mkapa kama unakumbuka. Umeelewa kaka? Pimpin Kamara ni golikipa namba 1. Sawa. Nasema hivi, wakati nasajili Mpanzu, wao wakaenda kumleta yule Makokorodi. Wakati nasajili Mpanzu, wao wameenda kuleta Makokorodi. Kazi wanayo. Mwaka huu kazi wanayo.
Sawa. Hao ndio wana Simba. Unasema nani kutokea wapi?
Naitwa Musa natokea Mbagala Kibati. Hii ndo Simba blaza. Ukiambiwa Simba, hii ndo Simba. Ukiambiwa Simba, hii ndo Simba. Umeelewa? Simba ina Mpanzu, Simba ina Mkwala, Simba inaua. Wewe Mwarabu unatokaje? Hii ndo Simba. Hii ndo Simba. Hii ndo Simba. Na huu ni ubaya. Na huu ni ubaya. Huu ni ubaya. Ubwela bado. Ubwela bado. Ubwela bado. Huu ni ubaya. Huu ni ubaya. Ubwela bado.
Wakati Kapombe anakwenda kupiga penalty ya mwisho akiwa na rekodi ya kupoteza kwenye mikwaju ya penalty pale nchini Morocco. Pengine pressure ilikuwa kwa kiwango gani kwa upande wako?
Presa kiukweli mimi binafsi nilikuwa nalia. Mimi mwenyewe nilikuwa nalia. Mimi mwenyewe nilikaa nalia. Ila nikamwomba Mungu wangu huyu mmoja. Na nakumbuka asubuhi mama yangu aliniambiaje? Mwanangu, wewe ni Simba leo mnashinda. Mamangu mzazi aliniambia. Hii ndo Simba. Hii ndo Simba blaza. Blaza, hii ndo Simba.
Pengine mlikuwa na pressure ya kuchekwa na watani wenu wa jadi kama ngoma ingeenda tofauti.
Sio pressure tu. Sio pressure. Sio pressure.
Hamkuwa mnawawaza watani wenu?
Mimi kama mimi nimetokea Kigoma. Nilikuwa nikitoka ndani hapa, ilikuwa ni moja kwa moja naenda kutafuta gari Mbezi naondoka nyumbani.
Pengine haukuwa unawaza tambo za watani wenu wa jadi kama mambo yangeenda tofauti?
Kwamba
Hamkuwa mnawaza tambo za watani wenu wa jadi kama mambo yangeenda tofauti?
hapana, mimi nilikuwa siwazi kwa sababu gani? Hata kule kwao, hata kule kwao, hata kule kwao tuliwachezea mpira mwingi. Kwa mimi niliamini huyu mtu akija kwa Mkapa hapa atoki. Hata angekuja na Arabu wote wa duniani asingetoka.
Tayari. Bwana, hao ndio wana Simba. Sawa, hao ndio wana Simba, unaweza kutazama. Namuona mama yangu hapa. Mama,